Ya Kilimanjaro. Kwa hiyo ni jambo zuri na limetupa furaha kubwa sana, lakini pia linaonyesha hamasa kubwa ya mkoa kuelekea tukio la siku ya Jumatatu la Kili Icons kwenye viwanja vya Ushirika. Kwa taarifa, tiketi zimeanza kuuzwa leo na mkurugenzi au mratibu mkuu wa tamasha hili Laurent Kilabo ameweka kiingilio rafiki kabisa cha shilingi 1000 kwa eneo la mzunguko, lakini 5000 kwa eneo la VIP. Kwa naamini kwa hamasa hii, kwa mwamko hii, tutakuja kwa wingi sana kwenye viwanja vya Ushirika siku ya Jumatatu kuanzia saa 6 kamili mchana, tuanze kupata burudani. Hili lilokuja leo hapa ni gepo ya kwanza. Wanaonzana watu wa Kilimanjaro, namuona mwenzangu Hussein Masanza yuko hapa, Gift Mata yuko hapa, lakini tunaye hapa Mama Chanja barabara kabisa yuko hapa. Tunao pia marafiki ambao wametusindikiza ambao wametamani kuja kuona uzuri wa mkoa wa Kilimanjaro. Tunaye Vanilla Music, Vanilla yupo hapa, yes, amepata nafasi ya kuwasalimia pia. Tumekuja na marafiki wengi, lakini leo pia wachezaji wetu wataanza kuingia hapa kwa ajili ya ile mechi maalum ya Kili Icons dhidi ya vijana wa Kilimanjaro kwa maana ya Kili Wonders. Kwa tunaamini tutakuwa na tukio zuri. Umeona pia meneja wa Yanga, njoo bwana Walter. Walter Harrison kumbe yupo hapa.
Kumbe ashatangulia hata
Alitangulia. Walter alitangulia kumbe yupo hapa. Karibu sana meneja bwana. Safi. Njoo bwana.
Nataka tufute jina lako kwenye PA kwa sababu hatukuoni.
Yote hii inaonyesha sasa bwana, wana Kilimanjaro tumekuja kwa wingi hapa Kilimanjaro na tunaamini tutaungana na wenzetu hapa kupata burudani siku ya Jumatatu. Iko surprise kubwa ambayo leo tutakwenda kuitambulisha kwenye mitandao ya kijamii. Yuko mchezaji mkubwa barani Afrika ambaye amekubali kushirikiana na sisi kwa kuja kuitembelea Kilimanjaro na kuja kuwabariki wana Kilimanjaro, kuja kuwasalimia. Leo majira ya mchana mchana hivi tutakwenda kumtangaza na mtakwenda kumsikia shauku yake ya yeye kutoka kusafiri kutoka mbali kuja kwenye ardhi hii kuja kuwasalimia wana Kilimanjaro. Kwa hiyo tunaamini tamasha hili ni tamasha la kwanza kubwa na litakuwa tamasha la kihistoria ambalo wana Kilimanjaro wataenjoy. Nitumie fursa hii kuambia vijana wa Kilimanjaro wenye uwezo wa kucheza mpira, wenye uwezo wa kuimba, wenye uwezo wa kufanya sanaa yoyote ile, fursa ndio hii imekuja mbele yao. Kwa mfano kwenye mpira tumejitahidi kualika viongozi mbalimbali. Sisi upande wa Young Africans, makamu wetu wa rais Arafat Haji amekuja na amenihakikishia anatafuta vipaji vya mkoa wa Kilimanjaro viweze kuingia kwenye timu. Singida Black Stars wamekuja viongozi wao hapa kwa ajili ya kuangalia nini wanaweza wakasapoti kwenye mkoa wa Kilimanjaro.
Yupo. Adamu, nyuma kidogo na mziba.
Kwa hiyo niwaambie vijana wenzangu wa Kilimanjaro, fursa kubwa imekuja, tuitumie sasa na tuwe tayari kunufaika nayo.
Hapo hapo fresh.
Mimi nafikiri maneno kidogo toka jana. Niambie hali ya hamasa ikoje hapa Kilimanjaro.
Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mungu kwa kuweza kufika Moshi Kilimanjaro salama. Imekuwa wakati mzuri sana kwetu. Nadhani wakati mmekuja mmeona jinsi ambavyo watu wamehamasika na kuwapokea. Hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo watu wa Kilimanjaro wako very kind, lakini pia wako wanasubiri kwa hamu sana kuona tukio jinsi ambavyo litakuwa. Nadhani Ali amezungumza, tamasha la kwanza ambalo linafanyika, lakini mwitikio wake umekuwa tofauti. Sasa ni kazi yetu kuhakikisha kwamba tuna spread hii habari iende iweze kufika sehemu kubwa zaidi, watu waweze kujitokeza zaidi, kwa sababu tunachotaka kufanya hapa ni kuinspire the next generation. Kuna vitu vingi, kuna watu wengi sana ambao wanatoka mkoa wa Kilimanjaro ambao wako kwenye top positions kwenye vitu mbalimbali kwenye nchi hii, lakini tunaona mwamko wa kuweza kuinspire haupo kiasi hicho. That's why tumekuja hapa kuhakikisha kwamba tunaweza kuinspire the next